Mkasi aliwaliumezaje? Mimi unataka kunichanganya. Eh?
Ya gulam.
Ngoja kwanza.
Mimi taulizia mahakama ya mbuzi.
Mahakama ya mbuzi.
Naam, taulizia mahakama ya mbuzi. Taambiwa ni watu kama nakuja hapa taona, lakini hapana mahakama ya mbuzi. Ana uridu mahakama ya mbuzi.
Utakwenda mahakama ya mbuzi?
Naam, naam, naam.
Kusema kweli sipajui, ila acha tu nikusaidie. Unaona huko? Unaona huko? Unaona?
Naam.
Moja kwa moja njia, nenda moja kwa moja utakuta kuna ng'ombe pale.
Naam.
Sijui dume, sijui jike, utakuta mwenyewe sijui utamsalimia, lakini yote inatokea mahakama ya mbuzi. Sasa mahakama ya mbuzi.
Huyo ng'ombe nakuwa mtu jina au ng'ombe nakuwa mnyama atasema nasalimia.
Ng'ombe sijui mwenyewe utamsalimia, sijui utafanyaje, sio mahakama ya mbuzi.
Ana uridu mahakama ya mbuzi.
Sipajui, ila anakufanyia tu binadamu. Ukimvuka ng'ombe yule, ukienda kushoto unakutana matembele. Shamba fulani matembele, matembele ya kwanza, matembele ya kwanza. Unavuka matembele, sijui mwenyewe utachuma pale, mwenyewe ukapike mboga. Sipajui yuko mahakama ya mbuzi na kufanyia tu binadamu. Ukishavuka matembele ya kwanza, unaenda mbele tena unakutana na kisima. Kisima kile kina maji ya baridi. Utakaa utatulia pale.
Ngoja kama taasha matembele tatembea takuta sio na kisima takuta na ng'ombe bado hapo taendelea.
Sasa sijui Sipajui ila tunakufanyia tu binadamu. Tukienda kwenye matembele unaenda. Baadaye kuna kalo.
Naam.
Sasa sijui la maji machafu ile, sijui la site utaenda, lakini sipajui yuko mahakama ya mbuzi na kufanyia tu binadamu. Ukienda kwenye kalo unaenda tena unakunja kona.
Ngoja. Wewe mbona takuwa na mikono mingi? Na kwa kama akibaka labda tataka iba kitu kwa mkoba, maana tasema takuta matembele ya mbuzi, sio tataka. Wewe unanipoteza mimi muda wote. Afala tawe na akili.
Sipajui na kufanyia binadamu.
Kumbe ina hapana tarudi huko huko baba.
Na ungesema.